Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Qur'anu ma'adubatullah. Qala Allahu ta'ala, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Al-aya. Wa an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, inna hadha al-Qur'ana hablullahi al-matin wa nurun mubin wa shifaa'un nafi'un wa ismatun liman tamassaka bih wa manjatun liman tabi'ah. Wa anhu qala, al-Qur'anu shafi'un mushaffa'un mahilun musaddaq, faman ja'alahu imamahu qadahu ila al-jannah wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Hudhaifa, ta'allam kitab Allahi wattabi' ma fihi. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, kitab Allah, man ittaba'ahu kana ala huda wa man tarakahu kana ala dhalalah. Wa itrati, wa fi riwaya wa sunnati. Wa qala Allahu ta'ala, wa anna atluwa al-Qur'an. Al-aya. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, inna hadha al-Qur'an. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Rawahu Muslim. Qur'ani ni karama ya Mwenyezi Mungu. Amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, hakika hii Qur'ani inaongoza kwenye njia ambayo ni ya uadilifu zaidi. Imepokewa kutoka kwa Abdullahi bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amesema, hakika hii Qur'ani ni karamu ya Mwenyezi Mungu. Jifundisheni kutoka katika karamu ya Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka kiasi mnachoweza. Hakika hii Qur'ani ni kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti, na ni nuru iliyo wazi, na ni dawa yenye kunufaisha, na ni hifadha kwa mwenye kushikamana nayo, na ni mahali pa kuokoka kwa mwenye kuifuata Qur'ani. Na imepokewa kwa Ibn Mas'udi amesema, Qur'ani ni mwombezi mwenye kukubaliwa uombezi wake, mwombezi mwenye kuhangaika, mwenye kusadikiwa. Mwenye kuifanya Qur'ani ni kiongozi wake, itamkokota Qur'ani mpaka peponi, na mwenye kuichukia Qur'ani itamkokota mpaka motoni. Atuhifadhi Mwenyezi Mungu na adhabu ya moto. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ewe Hudhaifa, jifundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu na uyafuate aliyomo ndani yake. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi ni mwenye kuachia ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea milele. Kitabu cha Mwenyezi Mungu, mwenye kukifuata atakuwa mwongofu, na mwenye kukiacha atakuwa mpotevu. Na kizazi changu, na katika mapokezi mengine na sunna yangu. Amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka na ameniamrisha kusoma Qur'an. Na imepokewa kutoka kwa Abu Umama, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amesema, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema, someni Qur'an, hakika Qur'ani itakuja siku ya Kiyama aliyakuwa ni yenye kuombea watu wake. Ameipokea hadithi hiyo Muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.